Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Omari Mgumba, Mheshimiwa Rasi Masaile Musa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ndugu mkurugenzi, wataalamu wetu CAG, waheshimiwa madiwani na watendaji wote, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii nadhimu kabisa, kwanza kabisa kwa mara nyingine nikukaribishe wewe, lakini pia ndugu yetu Rasi Masaile Musa. Tukupongeze ndugu yetu Rasi kwa uteuzi. Mheshimiwa Rais amekuteua kuja kushirikiana nasi katika mkoa wetu, lakini hususani katika wilaya ya Ileje. Wilaya ya Ileje utajifunza mengi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ya Ileje utajifunza mengi pia, lakini pia tunaamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni mwalimu. Ileje oye! Ni mwalimu wetu kwa sababu ameamua kutufundisha kuanzia kikao chake cha kwanza cha baraza madiwani. Uongo kweli? Kuna mambo ambayo kumbe tumekuwa hatuyajui kama waheshimiwa madiwani, lakini leo ameonyesha njia na ameagiza kwamba Rasi arudi hapa afundishe zaidi. Yeye ametoa kama heading tu kwamba ameshagundua madhaifu yetu yako wapi. Sasa kwa hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tunakushukuru sana kwa Ileje. Ni kweli amesema wazi kabisa, waheshimiwa madiwani tulikuwa tukijiona kwamba sisi tuna timu yetu, kwamba tuko against mkaguzi wa nje. Lakini sasa leo tumeona kwamba mkaguzi hata yule wa ndani inatakiwa sisi waheshimiwa madiwani tumtumie kama tochi yetu katika mambo mbalimbali. Lakini mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa waheshimiwa madiwani wengi wamekuwa wapya hapa, lakini wale wa zamani wanafahamu utaratibu wetu wa kusimamia miradi ya maendeleo. Na wale wageni nadhani wamepewa semina kwamba jukumu lao kubwa ni kusimamia miradi ya maendeleo ndani ya kata zao na kusimamia kila mtu mtendaji pale ndani ya kata yake, na yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo hivi vitu vyote akivimiliki katika kata yake, baadaye ndio inakuja kuwa ripoti, baadaye ndio inakuja kuwa usemaji mzuri ndani ya vikao vya baraza na maamuzi mazuri ndani ya vikao vya baraza na hata hivi vya ukaguzi wa hoja za ndani. Lakini pia waheshimiwa madiwani, kwamba mtaona hapa taarifa za hoja, vikundi vinadaiwa. Tumeona tu vikundi viwili tu vya wanawake, vijana na walemavu. Lakini kwa nini tusiwe sasa kama ilivyo miradi mingine kwenye vikundi, kila kata kuwa na kudimandi kikundi, kudimandi wale watendaji wafike kata yako waibue vikundi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa wakati umeniagiza mambo fulani fulani na wakati nafuatilia nikaja kuona kwamba mkurugenzi akitoa fedha, kwa sababu tunarudi tunambana mkurugenzi, toa fedha, anatoa fedha, fedha inashindwa kutumika kwa sababu vikundi havijaandaliwa, havipo. Sasa ndio maana nawaambia wenzangu, natumia lugha ya wenzangu madiwani, nadhani mwalimu wetu yupo ambaye ni mkuu wa mkoa ameshatufundisha kwamba tudimandi sasa hivi vikundi viwepo, vikopeshwe, fedha itakuja kuwa nyingi kwa sababu mkurugenzi lazima atoe 10%. Na ile 10% iende ikagawiwe sawasawa kwa 442. Ukituambia ile tu hawapo, maanake hata mmoja apewe kama shilingi milioni 15 katika milioni 76 apewe, atanunua hata basi, atakuwa tajiri. Ndiyo maana yake.
Sasa si tukikaa kimya kwamba hii inashughulikiwa na watu fulani, tunajitenga na maendeleo kwa wananchi. Tukijitenga na maendeleo kwa wananchi, tutakuwa sio wawakilishi sahihi wa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiki kikao ni cha baraza la waheshimiwa madiwani na mwenyekiti wa halmashauri, lakini ni cha kwako kwa mujibu wa sheria. Nichukue nafasi hii nikukaribishe uongee na